Naam, ni wakati wa Vijimambo asubuhi ya leo, na kuna tabia moja ambayo ningependa tuweze kuangazia pale, ambapo ni tabia chwara. Kuna mmoja wetu katoa malalamishi akiteta kuhusiana na tabia hii, alituma hapo jana. Naam, tabia yenyewe ni ipi? Unapata kwamba kuna watu ambao tunaishi katika ploti moja, na katika hiyo ploti ni ile ploti ambayo mnaishi maybe kwa rooms na kadhalika, na at the far end kuna labda eneo la kuoga, eneo la kwenda msalani na kadhalika. Lakini kuna hii tabia moja ambayo basi unapata kwamba baadhi yetu watu nayo, ambayo kama una hii tabia achana nayo. Na tabia ipi? Number one, unapata kwamba kwa sababu bafu liko kule, mnaishi kwa ploti watu wengi tu, watu 10, watu 20, alafu kuna mmoja ambaye labda ni ndugu, na sana sana kina dada, dada ambaye anatokea kule amevalia towel ambayo ni fupi, amejifunga towel ambayo ni ndogo. Unajua kuna towel ziko na sizes, eh? Ile ambayo ni ndogo tu. Kwa hivyo ako nearly uchi, watoto wako pale nje, wazazi wako pale nje, anatoka tu hivyo hivyo. Yaani ana hiyo towel peke yake na msuguo na sabuni ndio hiyo amebeba, na amebeba labda na maji, anaenda kuoga. What if utafika hapo katikati ujikwae uanguke chini? Saizi umefunga towel peke yake. Tabia gani? Si uende tu na nguo zako at least, hata kama ni towel basi kuwe refu. Ikuwa angalau nadhifu, ikuwe angalau ni heshima kidogo. Unavalia ni kama uko uchi. Hapana, tabia gani hiyo? Mpaka watoto akiangalia unaona wanafunika macho, hataki kuangalia. Washindi wanasema auntie yako uchi. Ha. Naam, na nyingine ni hii, mnaishi pia wengi hivyo, alafu mna bafu liko kule mbali, mnatoka hivi, umefunga taweli ya kwako, mume wako amefunga ya kwake, mnaenda tu kule wawili, mnaenda kuoga pamoja. Mtu anashindwa, hawa hata kama wanapendana. Unajua mko wengi kwa hiyo plot, mna share. Alafu unaenda ndio ukale, mnaenda tu pale nyote mnarudi. Hapana. Ingekuwa ni kwako kwa nyumba, uko na bafu la ndani, ni sawa, hamna shida, lakini kule nje si kila mmoja atakuelewa. Kwa hiyo basi ni vema tuweze kujali mmoja na mwingine. Alafu kuna wengine nao unapata kwamba anaenda kwenye, sijui ameenda kusoma, ameenda kuimba, ameenda kwenye washroom pale, kwenye bafu pale, ameenda ameshinda huko. Mnashare mko wengi, wengine wanakungojea, wako wamepanga foleni. Wewe umeenda tu umekaa kule unaimba tu, unaimba. Huko ndio ufunuo wa nyimbo unakuja. Unaimba tu, unangojewa. Hai. Please be your brother's keeper. Mind about your brother, mind about your sister. Hiyo ni tabia chwara. Kwenda tu pale unakaa kule, hapana. Kwa leo basi tumeguzia zote hizo, lakini za pale plotini, tafadhali kama wewe ni mmoja wao, mind about your brother. What if ni wewe ulikuwa unangojea na afu kimbie mahali na kuna mtu ako tu ndani ya take his time or her time akiimba, sijui anamaliza kuoga afanye makeup, afanye manicure, pedicure zote na mnamgoja. Hapana. Anyway, kwenye Vijimambo tunasema hiyo ni tabia chwara zaidi. Huyo ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Tabia chwara, tuachane nayo.